Waume zetu. Yaani uko klabu jamani, hamtakuta mtu kutokana wa baba mijengo wote watakula sikukuu na wake zao. Na waonea huruma sana. Maana kuna mmoja akasema wana siku.
Hello mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mavintish. Mavintish, salimia watu.
Ah, nipo hapa Mama Vintishi aka yangu Mama Mjengo. Sio mwizi wa wanaume za watu. Sijarogwa kabisa. Sina nuksi ndogo ndogo mimi, mwili wangu safi kama tishu.
Umeng'aa.
Ah, nimeng'aa babu. Nichukue watu ili ngundue nini?
Watu wanasema uswazi huku kipindi cha sikukuu sikukuu hiki watu mnatoka ndani ya nyumba mnadanga kweli.
Jamani, jamani tena hilo yani hilo swala jamani kiukweli. Yaani mpaka nilimtamani huyu baba haje niliongelee. Jamani hizi sikukuu zinazoanza Krismasi na hii ambayo na ndugu yako hii, kuna Krismasi na ndugu yake inayoongozana hii.
Mwaka mpya.
Ehe, hii tunaitaga mtu na ndugu yake. Hizi sikukuu jamani, hii sasa jamani, tueni makini mama mijengo. Michepuko wanakuwa lesi, yani lesi hatari. Mtu utasikia mtu bebi hivi, watu wanapewa hata staili ngumu ambazo sisi mama mijengo hata hatuzijui.
Kweli mnakuwaga hamzijui au hamtaki tu kuwapa waume zenu?
We ndugu yangu, sasa hizo staili ngumu eh. Kuna wengine jamani, wenzangu acheni wa hao tu walozaa kawaida. Kuna wale ambao na wenzetu na sisi tulozaa kwa operation. Eh? Mnataka sasa tufumue mishono ndani huko.
Ah, kuna staili ya kufumua mshono?
Ipo we.
Watu wanasema mama mijengo ni wavivu.
So wavivu jamani, eh? Hamna mama mjengo mvivu jamani. Kwanza watu angalie kwanza tokea enzi hizo walivyotutongoza tulikuwa wavivu. Lakini uzazi, mtu umepigiliwa mishono huko na mishono yako minne mitano jamani. Hivi unaweza hizo staili ngumu za kubinuka sijui udondokee huko. Eh?
Dondokee hapa.
Mwisho uje mtu anakwambia nidondokee huko, luka huko, nidondokee huko. Mama mjengo nataka ufumue mshono wa ndani. Ah, mimi siwashauri jamani. Mimi ratiba yangu pale pale, ukiona mtu anakuzingua kirogo kiendelee.
Lakini kipindi hiki ndo wale wadangaji wanachangamka kweli, na ndo hapo sasa kama nyinyi mama mijengo ndo mmechoka, wenyewe wanafanya kazi yao.
We, na kwanza niwaambie mama mijengo. Kwanza sasa hivi tunakuja na mbinu mpya. Yaani sasa hivi hatutaki masiala kabisa na hizi sikukuu. Tulegeze kamba ndoo zetu tena wajilie. Umeona? Wajilie kutokana sasa hivi watataka nguo ya Krismasi, watataka kusuka, watataka viatu, watataka kula, watataka mpaka na hauti watolewe. Mama mijengo popote ulipo, bega kwa bega na mumeo. Yaani hakuna kuachia hata nafasi. Bega kwa bega, akitaka kutoka auti mwambie na mimi nimo. Hamna sasa hivi kuzembea. Yaani fulu kushikiliana, hamna mambo ya longolongo sijui nini nini, hapana mama mijengo. Kutokana bwana sasa hivi yani michepuko ndo wakati wao.
Watu wanasema wanaenda mpaka kwa waganga eti wapate nani kwa ajili ya kuosha nyota. Hivi kuchepuka nako kunahitaji nyota, yani mtu kudanga mpaka uwe na nyota?
Ehe, babangu kumbe wewe bado mgeni karine hii eh?
Si mtu tu mwenyewe tu tabia zake anaamua anachepuka.
Nani kasema? Unaweza mwenzangu ukachepuka ukarudi sifuri. Wapo malaya kama malaya, watu wanachepuka huko maskini ya Mungu, anarudi mtu anambulia 5,000, anarudi anambulia 3,000, mtu anadanga kutwa nzima huko maskini cha maana hapa ati mpaka unamwonea huruma. Mtu anadanga anakuja kumwomba msaada mtu ambaye mwenye mume wake. Wewe umeelewa kipengele hicho?
Tena.
Mtu anadanga anakuja kumwomba msaada malaya mwezie. Wewe umemwona kipengele hicho? Kwa hiyo yani jamani nyota zinatofautiana. Sikufichi babangu. Mimi hao ninao na naishi nao. Umeona? Kuna mwingine kabisa unajua kabisa huyu mdangaji huyu hapa, yani nyota yake kali. Nyota huyu hapa ya kushika hela. Kuna mwingine wanachunda, wenyewe wanakuambia leo nimefika, unaambiwa nimekaa huko kutwa nzima mimi nimechunda. Chama hana mimi hakuna. Nimechunda mtu anioni, wanaona wenzangu. Mwingine utakuta mwanaume unaambiwa anapapalika tu kwa wezie, yeye maskini kaganda tunge. Ina maana lile tatizo la nyota tayari. Sababu bwana yake ameisha makali. Kwa hiyo inabidi ampate babu tena au bibi ampandishe nyota. Ina maana kiwango cha nyota kabisa hapo nini kinakuwa kimeshuka. Sijui umenielewa mpaka hapo?
Kwa hiyo ni kweli kuna watu wanaenda kwa waganga.
Wanaenda.
Sasa ndio waume za watu hapo, mtu anajikuta ameshikwa tu amesahau mpaka familia.
Yaani wewe hujaelewa ile nyota inovong'aa, umeona eh? Yaani kuna mtu kulogwa, kunuizwa. Tuseme wewe mume, wewe si mume wa mtu baba hapo. Ehe, tuseme mimi nakuhitaji wewe, tuseme una vimia mia vako na kwenda sehemu tena nakuhitajia pale kijina chako kikili kikili, baba tena kila unapofanya kazi akili yako yote ipo kwangu.
Ehe, sijui umenielewa. Alafu kuna ile kuosha nyota. Unapoosha nyota ina maana ile pale watu wote wanakuangalia wewe. Yaani sijui umenielewa. Kwa tofauti kuna mtu kumloga, unamloga peke yake, na kuna ile nyota kuiosha, ina maana wewe kila unapopita, yule demu mkali yule. Sijui umeelewa, mtoto mkali, yani unakuwa na mvuto. Umeelewa? Kwa hiyo tofauti mtu kulogwa tofauti na nyota. Kwa hiyo ina maana nyota wanaosha wale ambao wadangaji, unajua kabisa wakiwa maklabu kwa wanaonekana wao tu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwenzangu wewe kama nani nyota yako tena na scratch tena ndo tatizo lake ufundi.
Lakini hata kiosha nyota, lakini kwenye pale mimi nipo klabu naangalia, namuona mtu mrembo, nachagua mzuri zaidi. Ni nyota au mtu?
Ile nayo nyota vile vile. Muda mwingine sasa watu wazao wachagui uzuri. Mtu utakuta mtu mwingine klabu, mtu sura mbaya. Mtu ndo anayekimbiza.
Kama zindiko.
Sura kama zindiko naambiwa. Kama chungu cha rubadili basi huyo mama ndo anakimbiza hatari. Ukiona hivyo mtu kashaoshwa. Jingine unalikuta jitu mama alieleweki, kiuno hapo hapo, tumbo hapo hapo, unaambiwa sura fi kodozo, hamna losheni, hamna krimu inopita. Lakini mama wachati hao wenyewe wanakwambia wachati. Wachati mama kama watu wanapangana mistari tena. Ujue huyo mtu ujue huyo mtu tena. Tayari kashaenda kusuguliwa nyota. Subwana kashapandishwa makali tena, mambo hivi, mambo bulbul.
Sasa nyinyi mnawasaidiaje waume zenu ili angalau kubalance pale asije akasahau familia, kwa sababu mume huwezi kumfunga ndani?
Kwa kweli swala la kuwafunga gumu, maana na wao wanatembea. Kikubwa mimi cha kuwasaidia si nimeongea tu mwendo wa kilogo. Mama mjengo popote ulipo, ukiona mumeo kashashikwa huko katekenywa, nione chapo tu tuwaloge tuwatulize. Yaani mama mjengo wote tulizeni wanaume zenu ndani. Na huu msimu ndo mgumu. Yaani mimi ninachoomba kuanzia Krismasi, kuanzia mwaka mpya, pambaneni jamani, wanaume zetu tuwashike. Hizi sikukuu ngumu, hawachelewi, hatuma na kutolea. Mama mjengo huku maskini, hata ukiomba buku la sabuni unanyimwa. Mtu anatumiwa huko wale nini ile ndondokee. Sisi ukiangalia tuna mishono, tutadondokea mara ngapi? Tunakufa tena na uzazi. Kutafuta tumbo unaenda huko hospitali unaambiwa ndani kuna affect kidogo. Napenda kuongea Kiingereza jamani. Kuna nani kidogo hapo imesumbua kwenye tumbo, inabidi tumfanyie operation nini? Nimlizishe baba mjengo. Baba mjengo kashafika huko kwa mchepuko mwepesi tena. Mtu yupo kama moja kamdondokea, ndondokea ile staili ya kudondokea. Mimi tena futufutu nikidondoka mazima, nini kinachotokea? Si hatari.
Sema mnajiachia mno na matumbo yenu, mnapenda sana kula, hata kufanya mazoezi hamfanyi, mweke miili sawa kama hao wengine mnaowasema.
Tupelekeni gym. Tupelekeni gym. Shida baba mijengo nao msiishi kwa kukariri jamani, vitu vitamu vinapatikana nyumbani tu. Sijui mmeelewa. Huko kote polopojojo zenu tu, mweke mke wako safi, ukimwona ana kitambi, mpeleke jimu, mfanyishe mazoezi, mlembe vizuri mke wako, toka naye out uone kama avutii. Anavutia hata, yani anavutia balaa, kama unaweza kusema kama ngolongolo huko inavyovutia. Mchepuko ndugu yangu, unapendezesha mchepuko alafu mnashare tu karibuni 200. Wapi na wapi ndugu yangu, pendezesha cha nyumbani. Unaambia pendezesha nini mkeo, wala hana shukrani. Shauri yenu, hata kuganda sikukuu sikukuu ikisha sio wako tena. Maana wewe utakuwa bize na watoto mwezi wa kwanza, afu mchepuko atakukataa. Pendezesha mkeo kwanza nyumbani. Naomba baba wote sikukuu mtulie. Yaani bega kwa bega mama baba mijengo, mama mijengo tu akamatia wanaume mpaka kieleweki.
Lakini Mama Vintishi, kuna hii story nyingine kwamba kuna watu nakuta labda mama naye anadanga, lakini tena kuna na yeye anafuga kamtu kake. Hii ikoje hii? Yani hii inakuwa kama double chance fulani hivi. Ana mtu wake huko anayempa, lakini tena na yeye mwenyewe ana kamtu kake amefuga nyumbani.
Da, story tamu lakini nalo kae ili eneo pambe ili kidogo mwandishi, maana story na trend na trend jamani. Sasa ujue muda mwingine nao jamani inabidi tu upozeshe moyo. Moyo nao muda mwingine una makasiriko mengi. Umeona eh? Ukiangalia nayo mwenzangu nataka kudondokewa kwa staili ngumu. Umeniambia mimi futufutu mitumbo tunajiendekeza tunakula sana. Na mimi nitataka iko kimodo. Hiyo kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya.
Ubaya uko wapi sasa?
Yaani wewe unatoa kwa yule tena unapeleka kwa mwingine.
Safi na salama. Kikubwa amani tu. Kwani wewe unachotoka kwangu mpaka uende huko unatafuta nini? Anakuuliza njibu.
Sasa ndio mimi nafuata kadogo kadogo, lakini wewe ni mama.
Sasa mama, kwani wewe umesikia ng'ombe kazeeka maini? Wewe umesikia mimi moyo sina, roho sina mimi? Mimi mwenyewe natamani mwenzangu. Natamani muda mwingine mwenzangu mkienda huko baba mijengo mnaita vichepuko huko hani my darling, majina yale mageni mageni. Ukiangalia maskini ya Mungu mimi hata siku moja hajawahi kuniita naita mama Vintishwe. Hebu niweke chakula pa uniti hata hani au darling. Ujue maneno yale ya kigeni nayo yanaamsha fulani jamani.
Sasa wewe Mama Vintishi umliona wewe uitwe darling?
Mimi mwenzangu leo iliniuma bwana, nikwambia kabisa kwa kweli kabisa hiki kisa cha kweli. Haiwezekani. Mimi kuna siku bwana naamka siku hiyo baba Vintishi kaenda kuoga. Nikasema ngoja basi nichungulie simu jamani, nijipe ugonjwa wa moyo. Nijifurahishe moyo wangu leo nataka ulukeluke kidogo. Basi nikakutana nalo jamani mama mijengo katika kuchukua ile simu nakuta mtu namba kama namba. Ila mtu message imemweleza vipi? My love.
We.
Ehe, tumbo vipi ulikuwa unaniambia unaumwa? Kwanza nilishua pozi. Kwanza nilitulia namba nimeganda. Jamani baba Vintishi, kumbe kuna mtu anamwita Mai na my love. Hii imetokea wapi? Mbona mimi sijai kuitwa mtiti?
Kumbe ni mromantic.
Kumbe mume wangu jamani mimi nifikiri kazeeka akachuja chuja. Kumbe ana lugha za kigeni kama anavyotumia vijana. Nilichoka. Nilichoka sikufichi mwandishi. Kwanza nikaganda kurudi. Kwanza mimi maana kifua changu chepesi hakiwezi kuvumilia. Namuona tu hii nani huyu my love? Mtu alitumia simu nikamwambia sio kweli. Kumbe wewe baba, hebu nikuulize kitu. Mimi mwanamke ambaye wa ujana wako mpaka muda huu nimekuheshimisha. Nimekutoa kwenye jina la udogo alokupa mamako mzazi mpaka sasa hivi unaitwa baba Vintishi. Kwa nini hiyo sifa hiyo ya my love au honey au mai usinipe mimi, unampa mtu hata hajawahi kukuheshimisha?
Kwa hiyo unaona nataka uitwe mai.
Si wangu. Kizungu si nini Kiswahili wangu.
Haya, uitwe my love. Wewe.
Sawa. Kwani shida iko wapi?
Yaani wewe Mama Vintishi uitwe my love.
Bwana.
My darling, hatu kweli. Mtaribu majina ya watu. Mama Vintishi
Sasa tuharibu, kwani sisi mama mijengo jamani tunakwama wapi? Tunafeli wapi jamani? Hatuna vigezo, si waume zetu.
ndo my darling sasa uitwe.
My darling. Kama rasta tu zile, my darling.
Ikawaje sasa? Ikawaje sasa?
Ikawaje iliniuma. Iliniuma kweli.
Akaanza sasa kuita my love.
Anite wapi sasa ndo anaanza simu alitumia mtu, nikamwambia wewe sio kweli. Haiwezekani. Tena nilimsave kwenye simu yangu jina zuri mume wangu, alafu nikamwekea vikopa kopa. Oya, muda huo nilifuta kwenye simu yangu ile mume wangu nikamsave Yuda msaliti. Sichelewi. Muda huo nikafuta nikamsave Yuda msaliti. Haiwezekani, kumbe mimi mume wangu na kusevu jina zuri kabisa mume wangu. Hau mai ile hai nani ile uba ile inaandikwa i vile hubi sijui huba sijui.
Hubi. Ina kama bibi mbili alafu na y mwisho.
Ehe, jamani kumbe baba unanijua. Niliona ile pale unaambiwa kwenye mambo ya mitandaoni ile pale nini si wanarushaga vile viujumbe vile ambavyo va majina vile ambavyo va kumuita ile kama ambavyo ile majina yote nishamaliza. Basi na mimi nikachagua moja japo maana yake sijui. Lote nikamsevu baba Vintishi. Mwisho wa siku mai anapewa mwenzangu. Hivi bado hujamloga mtu? Zambi zingine mnatutafutia wenyewe usiku tu, tukifika mbinguni huko tu tumechoka. Zambi kama hizo mnatusababishia tu.
Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje wadangaji wanaokuja kuwaumezea?
Wadangaji. Jamani, wadangaji waume zetu. Yaani uko klabu jamani hamtakuta mtu kutokana wa baba mijengo wote watakula sikukuu na wake zao. Na waonea huruma sana. Maana kuna mmoja akasema wana sikukuu mbili za kukimbiza. Oh, ya nguvu ya kukimbiza una. Maana tuna mpango kabisa wa kuwakamata skangaga.
Mpango mkakati.
Unaambiwa kuna watu wawili, unaambiwa jana wananichekesha wamekaa, unaambiwa tuna sikukuu. Tuna sikukuu, unaambiwa tena zinaanguka vizuri hizi. Zinaangukia Jumatatu, kwa hiyo anakuambia Ijumaa anakimbiza, Jumamosi wanakimbiza, Jumapili wanakimbiza mpaka Jumatatu. We umesikia wapi? Hizo siku zote mkimbize nyinyi? Mama mijengo tupo nyuma au? Au tumelala au tumekunywa madawa ya kuleva? We.
Na waume zenu nao unawaambiaje? Kwa sababu hawa sio watoto wadogo, hawavutu.
Jamani, waume zetu tena naongea kwa ustaarabu kabisa, tumechoka kutupasua hii mioyo. Embu na sisi hizi sikukuu tupeni chance na sisi mama mijengo. Tujione na sisi tumeolewa.
Kama mnaenda maklabu huko mnatafuta watoto wale wanavaa vinguo vifupi, sisi wenyewe tunaweza, katununulieni.
Wewe unaweza kuvaa nguo fupi.
Navaa tumbo, navalia mkanda kwa siku moja. Kwa masaa mawili tu navalia mkanda tumbo.
Wewe lina bano.
Sasa nifanyeje? Nikuonyeshe shepu halisi. Nikuonyeshe wake zenu shepu tunazo mbona?
Ni mikanda tu ndo hamna.
Mikanda tu hatuna. Lakini kuhusu shepu hatuna baya. Kwanza mama mijengo tukipendeza bwana, sio wakali bwana. Hao hizo michepuko yenu haituingii ndani. Kwanza sisi heshima kubwa kwa mama mijengo. Kutokana na wanaume zetu mpaka wamekaa na sisi, wana mchezo tu ile, nyie hamna lolote, ndio maana kaja kwangu hiyo kujifariji, ndio akafunga na mke wake. Sasa wapi na wapi? Nyinyi viburudisho tu. Lakini kila kitu mama mjengo, hati ya nyumba na miliki mimi. Sasa
Sasa mbona amliziki mnaanza tena kwa karipia karipia kama hati ya nyumba na miliki wewe, mume unamiliki wewe, si ukae basi utulie.
Kuleni kwa nakshi nakshi, so mnakula mpaka tujue. Sisi tukishajua hapo ndo tatizo linapoanza. Sisi hatutaki ugomvi na nyinyi. Kuleni kimya kimya tusijue. Tukijua kidogo ndo kinawahusu. Ila chonde ninachoongea jamani, sikukuu hizi. Jamani sikukuu, jamani mama mijengo, ninachoomba mama Vintishi, hamjaniona muda mrefu, leo nimekuja kwa swala moja. Sikukuu ndo hizo, inakuja Krismasi mama, inakuja mwaka mpya. Tuwalinde hawa baba, wanaweza wakatumia hata ada za shule za mwezi wa kwanza ikawa matatizo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.